So mi nitasema kwamba ni matamanio ambayo yalikuwa yametarajiwa kwa muda mrefu sana, na tulitarajia ya kwamba ule mchezo wa kombe la CHAN 2024 ambao uliweza kufanyika kati ya nchi tatu hizi ambao ni Kenya, Tanzania na Uganda, ya kwamba kutatokea nafasi ya kwamba timu ya nchi ya Kenya ambayo inaitwa Harambee Stars itaweza kumenyana uwanjani pale na ile timu ya kitaifa kule ambayo inaitwa Taifa Stars ya Tanzania 255, lakini kwa bahati ambazo hazikuwa kwa uwezo wao wote wawili, walitolewa wote kwenye magrupu yao na hawakuweza kuendelea, ambapo hawakuweza kufika fainali wala hawakupatana pia kwenye ule mtoano. So tutasema kila mtu aliepuka njia yake kivyovyote, lakini wale wa Tanzania wakasema kwamba isiwe kesi, bado tuko na mchezo ambao tutafungua klabu zetu kubwa ndani ya Tanzania ambayo ni Yanga Sports Club pamoja na Simba Sports Club ama Young Africa Football Club na Simba Sport Club ambayo iko pale pale vile vile ndani ya Tanzania, ambapo kwenye michezo yao ino yote miwili ambao wanaenda kufungua msimu mpya rasmi, guess what? Wamealika timu zote kutoka Kenya, na timu ya kwanza ambayo imealikwa ambayo itacheza leo usiku saa 1:30 pale Benjamin Mkapa, sorry, ndani ya Tanzania ni ile timu ya Gor Mahia ambayo itajibeba ama ishajibeba tayari, na hivi tunavyoongea iko uwanjani kuchuana ama iko uwanjani kupasha misuli ili mradi waweze kuchuana na Simba Sport Club. Sasa tuanze kuangalia ni nani atakaye banduka na ushindi kwenye mchezo huno, ni nani ambaye atashinda? Je, ni Kenya ama ni Tanzania? Je, ni Harambee Stars ama ni ya Taifa Stars? Je, ni Gor Mahia ama ni wale wenzetu Simba wa Mwituni, Simba Sports Club? Hivyo ndio iko ama hivyo ndio itatafsiriwa kwa ujumla, kwa sababu siku zote hizo kwenye michuano hino yote Simba Sports Club pamoja na Gor Mahia sana sana wanachukua tu timu ambazo hazijatoka Kenya, lakini kwa mara ya kwanza ama kwa mara ingine saino wameamua kuchukua hizi timu. Mwanzo, mchezo wa mwisho kati ya Simba Sports Club na Gor Mahia ulikuwa mwaka 2018, mwaka 2018, that is 2018, ambapo Gor Mahia iliweza kushinda ule mchezo kwa mabao 2 bila jibu lolote, ambao ule mchezo ulichezwa ndani ya Nakuru kwenye Furaha Stadium, ambapo ulikuwa ni mchezo wa ile kikombe ambacho walikuwa wanakiita ile shirika la kubahatisha lile ambalo lilikuwa linaitwa Sports Best Sports kitu kama hicho, ambapo ilikuwa Sport Pesa Super Cup, sorry, ya Sport Pesa Super Cup ambayo Gor Mahia iliweza kujishindia mabao 2 kwa nunge Simba, na hivyo basi Gor Mahia ikajichukulia lile kombe ambalo ni hela hino alichukua. Na basi nikukumbushe tu pia vile vile mwezi huno huno ambao ni kesho kutwa tarehe 12 pale Benjamin Mkapa pia ngoma itagaragazwa kwenye uwanja ule ule ambapo ile timu kutoka Mombasa ambayo inaitwa Bandari Football Club itaweza kusafiri mpaka Tanzania ili waweze kucheza na Young Africans, ambapo pia hivyo hivyo tutakuja hapa tukielezea mchezo mzima ambao ulienda huno wa sports ama huno wa Simba Sports Club pamoja na ile Gor Mahia, na tupeane majibu na vile vile tuweze kuangazia huno mchezo ambao utachezwa ile tarehe 12 Septemba ambao ni baada ya siku mbili tu ama siku moja kama sikosei, kwa sababu ni kesho 11, 12 mchezo huno rasmi utaweza kuchezwa pale Benjamin Mkapa. Sasa najua wazi kabisa kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa asilimia 90 kama sitakosea, asilimia 90 utakuwa umejazwa na Watanzania ambao wanapenda mpira ama Watanzania ambao ni mashabiki wa Simba Sports Club leo, kwa sababu tuseme tu kweli ya kwamba Kenya na Tanzania kuna tofauti kubwa, na hino tofauti nitaielezea hapa, ambapo hino tofauti ni kati ya mchezo mzima wa national team na ule mchezo ambao ni wa ile club pale. Kenya tuko na kasumba ama Kenya wako na kasumba ya kwamba wanashabikia nchi yao ama wanashabikia ule mchezo wa national team kwa ujumla, tofauti na Tanzania ambao Tanzania wanashabikia zaidi Ile ambayo ni club yao, yani club level, ambapo automatically niko na uhakika ya kwamba ni Wakenya kidogo sana, ama nitasema asilimia 2 kama si 3 ya Wakenya peke yake ambao wanaweza amua kutumia transport yao ama kujilipia transport kwenda zao mpaka Benjamin Mkapa ili waweze kushuhudia hino michezo. Lakini niko na uhakika vile vile pia in opposite side ya kwamba laiti ingekuwa ni ile timu ya Simba Sports Club ndio inakuja Kasarani ama inakuja Nyayo Stadium, basi Watanzania wengi sana, asilimia karibu niseme 80 ya wale ambao wanapenda kuangalia mchezo wa mpira wangejibeba na kuja zao Kenya kuja shabikia klabu yao pendwa, waiangalie na waishabikie ili mradi ipate ule ushindi, hata endapo itakuwa ni mchezo wa kirafiki. Lakini Kenya ama Wakenya ama mashabiki wa mpira Kenya watashabikia Harambee Stars endapo itaenda nje, basi asilimia 100 ya mashabiki wa Kenya wa mpira watang'ang'ania zile tikiti ili mradi wasafiri na Harambee Stars waende wakatizame mpira kule nje. Sasa swali nitakaloliuliza kabla hatujafunga ukurasa wetu leo hapa kwenye comment section, niulize tu ni ipi ambayo ni bora, kushabikia klabu ya nchini kwako ama kushabikia ile ambayo ni nchi yako, ile timu ya mchezo wa mpira kwenye nchi yako, ni ipi ambayo ni bora? Mchezo wa CHAN tumeona na tumeshuhudia ya kwamba Kenya waliandikisha mashabiki wengi sana ambao walidhuru uwanjani ama walizuru uwanjani kwenda tizama Harambee Stars ikicheza, tofauti na Taifa Stars ambao mashabiki wake walikuwa kidogo ama wachache ukilinganisha na wale mashabiki ambao walikuwa wanajitoa hanga kule ndani ya nchi ya Kenya 254. So let's wish all the best, na tuseme ya kwamba yule atakayecheza vizuri leo basi ashinde, sitabashiri, lakini atakayecheza vizuri leo kati ya Simba Sports Club ama huyu ambaye anajiita Gor Mahia ambaye atacheza vizuri, basi tumtakie ushindi kwa amani. Na yule tarehe 12 pia vile vile Yanga akicheza vizuri akifanikiwa kushinda pia tutamfurahikia. Hatutatabiri nimesema, lakini atakayeshinda ameshinda. It is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time. So mi nitasema kwamba chenye sifa kipewe sifa. Yale maandalizi ambayo tunaweza kuyaona pale Benjamin Mkapa kwa sababu ya shindano tu la kirafiki, ni shindano ambalo limewekwa kambe kama ni ufunguzi mpya wa hino club ama ni ufunguzi mpya wenye ligi ama kwenye ligi ambapo imeandikwa Simba Day 2025. Ni kitu ambacho hata kukiona kwa zile clubs ambazo ni za majuu tutasema, ama zile clubs ambazo zinacheza kwenye daraja kuu kule uzunguni, ni nadra sana kuona vitu kama hivi, yani kitu kama Arsenal Day, Manchester Day ama Man City Day, sijaona vitu kama hivi mimi. Maswala kwamba wale ambao yani wale wachezaji ambao ndio wageni wanatambulishwa leo, wale wachezaji ambao tayari wale wame exist wanatambulishwa, wale ambao wameongeza mkataba wanatambulishwa. Ni kitu kingine amazing, yani kukiona Afrika kinafanyika na kukiona kwenye nchi kama ya Tanzania kinafanyika. Nadhani ingekuwa bora zaidi nchi nyingine za hapa hapa Afrika ama za East Africa zikaiga mwendo huu huu, kwa sababu unaleta motivation na pia vile vile unamvuta yule ambaye ni shabiki karibu na kumwonyesha kwamba yeye pia ni muhimu kwenye club. Nadhani Tanzania pamoja ama zile clubs ambazo ziko Tanzania.